Mwaka 2003 kupitia record label ya Bongo Records, Mandojo na Domokaya waliachia album ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Taswira. Kuna ngoma ambazo zilifanya poa sana kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, ikiwemo Nikupe Nini na nyingine kibao. Video ya ngoma ya Nikupe ambayo inapatikana kwenye album ya Taswira imetoka mwaka 2022 mwezi huu wa 10. Ukipiga hesabu ya haraka haraka hapo tangu mwaka 2003 ni takriban miaka 19 tangu albamu hiyo imetoka. Ninazungumza na Mandojo kutoka kundi la Mandojo na Domokaya sasa hivi kwa njia ya WhatsApp ili aweze kuniambia sababu hasa za ngoma hii kutoka miaka 19 iliyopita hadi sasa hivi ndipo ambapo video inatoka. Domokaya, unatuambiaje kuhusiana na hii?
Sababu kubwa kabisa ya kwa nini tumefanya video ya Nikupe Nini, kwanza Nikupe ndo nyimbo ambayo ilitutambulisha kwenye game. Kama unavyosema ni nyimbo ambayo imesha survive na kuishi kwa miaka 19 mpaka sasa, lakini ni nyimbo ambayo ilikuwa haina video, ilitoka audio tu ile mwaka 2003, na sio Nikupe peke yake, lakini album nzima ya Taswira haikutoka video hata nyimbo moja. Kwa hiyo tulikuwa tuna deni kubwa sana la mashabiki wetu ambao kiukweli wengi walikuwa wanaomba na walikuwa wanatamani sana siku moja waone video za hizi nyimbo kubwa sana, kwa sababu ukiongelea nyimbo kama Nikupe unaongelea nyimbo moja ambayo kiukweli ina history kubwa, watu wana historia nayo. Kuna watu wanakumbuka vitu vingi sana wakisikia ile nyimbo, kwa sababu unakuta wengine walikuwa watoto wadogo na sasa hivi washakuwa watu wazima, kwa hiyo inawakumbusha mbali sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna deni.
Kulikuwa kuna sababu gani ya nyie kutokutoa video kipindi kile wakati mnaachia album mwaka 2003?
Teknolojia yenyewe ya video production ya kipindi kile kiukweli ilikuwa bado haijakaa sawa. Kwa hiyo kwa ukubwa wa nyimbo ya audio ilivyokuwa Nikupe, kiukweli tuliona tungefanya video kwa kipindi kile kiukweli yani ingeweza kutuharibia hata audio yenyewe hiyo, kwa sababu nyimbo ilikuwa kubwa sana na production za video zilikuwa bado hazijawa kubwa kama kipindi hichi ambavyo unavyoona sasa. Nikupe imekuwa nyimbo mpya kabisa kwa sababu imefanywa kwenye production ya hali ya juu ya video, na ukiangalia hata Ezra producer aliyoifanya hiyo ni kijana ambaye ni wa sasa hivi, wa kisasa kabisa. Kwa hiyo unauona ule usasa na unaona audio ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini kwa watoto ambao wamezaliwa juzi au wana miaka 15, 16, 17 wakiona wanaweza kadhani ni nyimbo mpya kabisa ambayo imefanywa, lakini ni nyimbo ya hiyo ina miaka 19 na tumeipa ubora wake kwa sababu ilikuwa bado kiukweli tuna deni nayo ya kumalizia kazi yake, kwa sababu kazi ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo watu waendelee kuingia kwenye mitandao, waingie kwenye YouTube channel yetu, wa subscribe channel yetu. Channel yetu ni mpya kwenye akaunti zetu za Instagram, waingie kwa Mandojo Official, pia waingie kwa mwanangu mwenyewe Domokaya TZ, wataendelea kupata updates ya vitu vizuri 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 vingi vinakuja.
Okay, kwenye albamu hiyo kulikuwa kuna ngoma nyingine kali sana ambazo zilifanya vizuri kama Wanoknok, Niaje na nyingine kibao. Kuna mpango wa nyie kuendelea na hii project kwa maana ya kuachia video za ngoma ambazo mlizitoa zamani zikatoka sasa hivi kama ambavyo mmefanya kwa Nikupe Nini?
Hii program tutaendelea nayo kwa sababu deni hili ni moja tu tumelilipa. Kumbuka tuna madeni bado mengi mengi yanakuja na hatutaki kuyaweka kwa muda mrefu kwa sababu tumeshayaweka kwa muda mrefu. Miaka 19 ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo huu muda sahihi kabisa. Kwa hiyo ikitoka Nikupe tayari imetoka, itakuja nyingine Wanokunoku, itakuja na zingine, lakini pia zitakuja nyimbo mpya.
Big time mzee. Kuna kitu gani kingine ambacho mna plan kukifanya kama Mandojo na Domokaya?
Tuna ujio wa bendi Mandojo na Domokaya, lakini tutakuwa tuna wadogo zetu wa sasa hivi wa kizazi hichi sasa. Kwa hiyo tutachanganya, ikifikia muda wa kuwatangaza hao ni wakina nani tutawatangaza, lakini plani ipo na tayari tulishafanya baadhi ya audio tayari. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa sana. Kiukweli tumekaa kimya muda mrefu, lakini tunataka tuje tena, tuje kwa vizuri, yani tunaingia kwa miguu yote miwili na tumejipanga vya kutosha kabisa kuwaletea kazi nzuri ambazo walikuwa wameshazimisi kwa muda mrefu.
Eh baba.
Eh baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili tuachie moja kama kawaida. Wamandavako for life. Eh baba.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.